Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Hizi ni tetesi za soka kwenye soka letu la NBC Premier League. Leo ni tarehe ya 20 mwezi wa 6 mwaka 2024. Sasa tunaanzia hapa, unaambiwa kuna mazungumzo kati ya mchezaji wa kimataifa wa Kongo Henock Inonga Baka na FC Metz kutoka Ufaransa. Inonga amekataa kuongeza mkataba na Simba, yuko Ufaransa kusaini mkataba ambao atacheza na FC Metz, na taarifa hiyo imetolewa na African Transfer Market. Kwa upande mwingine, goalkeeper Mohamed Mbalie Kamara mwenye umri wa miaka 25, raia wa Sierra Leone, anatarajiwa kuwasili Tanzania muda wowote kuanzia hivi sasa kwa ajili ya kumalizana na taratibu za kujiunga na Singida Black Stars. Makubaliano binafsi yameshafikiwa. Mohamed Mbalie Kamara atasaini mkataba wa miaka miwili. Lakini pia Simba imefanya kikao kizito cha kumshawishi goalkeeper Ayub Lakred abadili maamuzi yake ya kuondoka. Mazungumzo yao ni chanya na ofa watakayompa ni ya mkataba miaka miwili. Kuna vitu vichache vinamaliziwa baadaye sasa atasaini mkataba mpya. Taarifa nyingine zinasema ni kwamba kutoka kwenye chanzo fulani hivi cha kuaminika zimethibitisha kuwa kocha Ahmed Ali anaelekea kujiunga na klabu ya JKT Tanzania baada ya kumpa ofa nono. Kwa sasa JKT Tanzania wapo kwenye mazungumzo na Ahmed Ali na yanaendelea vizuri mpaka sasa, na muda wote kuanzia siku ya hivi leo atasaini kandarasi ya kutambulishwa klabuni hapo. Na aliyewahi kuwa kocha wa Simba Sven Vandenbroeck ametangazwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Zulte Waregem ya Ubelgiji, ambayo pia ndiyo klabu ya Novatus Dismas ambaye yupo Shakhtar kwa mkopo. Baada ya mchezo wa mwisho ligi kuu ya wanawake, wachezaji wa Yanga Princess walitumia nafasi ya kumuaga jamani, mchezaji mwenzao Dada Kaeda anarejea nchini Marekani kuelekea na masomo yake baada ya kuitumikia Yanga Princess kwa msimu mmoja. Na mwenyekiti wa bodi ya Simba Mohamed Dewji amewasiliana na Clatous Chota Chama na anamhitaji katika mazungumzo ya haraka yanayofanyika nchini Zambia, atakayofanyika nchini Zambia ili kuona kama kuna uwezekano wa kuongeza mkataba mpya. Inaelezwa Mo anaweza kuongeza mzigo wa kutosha kwa Chama ili abaki Msimbazi na asiende Yanga ambao inaonekana kuhitaji sana saini yake. Klabu ya Tanzania Prisons nayo tunahitimisha nayo bana, imethibitisha kumwacha ama kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Ahmed Ali kwa makubaliano ambayo pia kama nilivyokuambia Ahmed Ali inabidi akajiunge sasa. Ikabidi akajiunge na moja kati ya timu ambayo pia inashiriki NBC Premier League, JKT Tanzania. Kufikia hapo mimi natamatisha habari za michezo na burudani. Kwa mtazamaji, naomba achia komenti yako, tuambie unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Asante na kwaheri.